Nanyumbu kuna jadi zetu ambazo za zamani wametuachia wazazi wetu. Kwanza jina naitwa Kawatu Nihunde Mjumwa Mlowola, ni mkazi wa Mangaka. Alipokuja huyu mkuu wa wilaya hajafikisha miezi miwili wala mitatu, tulipomwangalia na ustaarabu wake tukaona sisi watu wa Nanyumbu twende tumbebeshe hiki kitu. Tukambebesha, akakubali, na pia tukasema endapo umekubali, nataka sasa tupate historia ya nyumbani kwenu. Katuelekeza sisi nyumbani kwetu ufalme upo kama mnavyokuwa natumia nyinyi. Kwa hiyo pale tukashirikiana kwa pamoja na wazazi wake, tukapigiana masimu, tukapeana uhaki, tukasema basi huyu ni mwenye halali, tunachotumia sisi na wenzetu wanatumia hivyo hivyo. Na tukampa utaratibu wa sisi Wananyumbu, kwa sababu sisi watu Wananyumbu ni wa makua, hizi jadi zetu za kimakua. Tukamwelekeza maana ya ufalme au umwenye, akifa ndio anashikwa mtu mwingine. Kusema wewe kwamba sasa hivi hii nitaacha huu mwenye, nipo na kazi yangu, kitu hicho achana nao. Huu uongozi unaweza kuacha ukabaki huu mwenye. Umwenye hawatoani kutoka kwake kufa wewe. Lile akasema hata sisi kwetu kwa hivyo hivyo. Tukasema basi tunashirikiana, maana ya kukushika wewe tusaidiane mila zetu, maadili inaporomoka. Siku hizi vijana wetu wanavyokwenda hawaendi kama walivyokienda wazazi wetu wa zamani. Lile tukakubaliana, akatuuliza kama lipi? Tukasema sisi wana Nanyumbu kuna kitu kimoja ambao sisi hatupendezwi, kama kitu wanachokuwa wanaita mpeni raha. Wake zetu, dada zetu, mama zetu wanapotoka nyumbani wanatoka vizuri tu, lakini wakienda kwenye habari ile wanavua nguo zao, wanakaa uchi, wanamahanisha taifa hii. Sasa hilo sisi mamwenye hatukubali, hatutaki. Ulipokuja wewe, tunaomba tushirikiane na hili, wewe kama ni mkubwa wa wilaya hii. Kwa kweli lile akasema basi mimi nashukuru, na akaanza kupiga vita na akazuia Nanyumbu sitaki mpeni raha. Tukasema pia kwamba kuna watoto wetu ambao wanasoma form 4, wengine mpaka form 3, lakini tatizo kubwa viongozi wetu utakuta hawa watoto wa kwetu sisi tunaambiwa hawasomi wakati wanasoma, ajira hawapati. Kwa hivyo na hilo tusaidiane na wewe ili hawa watoto ambao watekee maliza miaka zinazokwenda na hao wapate ajira. Lila akasema tupo pamoja mwenye wangu. Sasa tukapanga siku la kuweza kumtoa, tukapanga tarehe kama ilivyokuwa hii leo, tarehe 22 kwa 23, 24 apumzike, 25 tunaingia na Pasaka. Kwa hiyo ukiniuliza kwamba rejea yenu sisi ni nini, sana sana maadili yasiporomoke, watoto wasome vizuri na wasimamiwe vizuri na wazazi, na tukamwahidi kwamba itapokuwa nafikia Januari uhakikishe kila mtoto aliyofaulu amekwenda kwenye kituo chake. Yule anayefanya utoro, anayebishia, tunaomba chukulia hatua inavyokuwa inawezekana kiserikali, kwa sababu serikali inataka watoto wasome. Kwa sababu mtoto asiyosoma anaweza kuwa mwizi, anaweza kuwa mvuta bangi, anaweza kuwa yani mambo yake yanakuwa hovyo tu. Ukisoma lazima uwe na maadili, utajua kinachokuwa kinaendelea. Kwa hiyo hicho kitu sisi Wananyumbu tunaomba ninyi wenye serikali mtusaidie kwa hilo kusimamia. Ndio.
Na kwa hiyo chanzo cha kumtawaza kuwa chifu pengine ni kwa sababu ya utekelezaji wa mambo ambayo pengine alikuwa changamoto kwenu, ikiwemo hiyo mpeni raha na swala zima la elimu. Pengine yeye katika kusimamia misingi hiyo ndio chanzo cha nyinyi kumtawaza kuwa chifu.
Katika chanzo cha hicho sio maana kwamba ndio maana yeye amekuwa kuwa chifu. Hiki neno chifu yani tumetoa kama kitu zawadi. Unaona? Tumetoa kitu kama zawadi kusimamia yeye ili watoto wasome, kwa sababu yeye ni mkuu wa wilaya hii.
Anapokuwa anatembea kusema swala hili silitaki, wananchi wake wasikie kama ni mkuu wetu wa wilaya hii ameletwa. Kwa hivyo hayo mambo mengine yote itakuwa tutashirikiana na sisi machifu, na sisi machifu ndio tunayempa madaraka ya kuweza kutawala wilaya hii ya Nanyumbu. Lile linetuhusu sisi tunamfikishia yeye kama ni mkubwa wetu wa wilaya hii.
Mm.
Haitakuwa bora kwamba tuanzie sisi bila kumfikishia mkubwa wetu. Huo sio utaratibu. Kwa hiyo sisi lengo letu, yani watoto wetu wasome, asipatikane mtu mzembe hata huyu mmoja. Neno chifu kama kitu kufikisha matatizo ya wananchi,
Mm.
ndio maana yetu.
Okay.
Sawa, sasa mmesema mtaka mkataze hizo kusana hizo mpeni la niona kama ni utamaduni wa huku. Uone kama kukatazwa kwa hizo nani kama inaathiri utamaduni wa wenyeji wa huku.
Atakuwa
Kukatazwa kwa hiyo mpeni la hakuathiri mila na tamaduni za kabila la Makua huku.
hapana.
Mm.
Alipokuwa amekataza yeye, kwanza wazee wetu wamefurahi na baadhi ya watu fulani wamefurahi, taasisi ya kidini imefurahi, kwa maana shehe wa wilaya yupo tayari kwa kushirikiana na hilo, amefurahi.
Mm. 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 Sawa.
Taasisi ya kanisani mapadre wamefurahi na hilo, wameungana na sisi, wanasema ni kweli Nanyumbu umeporomoka. Kwa sababu ukienda kwenye maadili utakuta kwamba yaani Nanyumbu unaweza kuwa ni mtu wa mwisho au sijui ni mtu wa tatu, lakini imeporomoka tofauti na wenzetu.